Inayotawala, kwa serikali iliyopo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nami kama mtumishi wa Mungu natoa tahadhari kwa wenye mamlaka, kemeeni dhambi hii. Dhambi hii itawagharimu wa Tanzania. Simamieni sheria mlizojiwekea, simama kwenye zamu yenu, maana Mungu amewaweka kwa makusudi ili kulinda wa Tanzania. Wenye mamlaka waombe maombi ya toba, kanisa liombe maombi ya toba, jamii iombe maombi ya toba. Na ndio maana dhambi hii imeenea. Kuna mahali tumekosea kama kanisa, hatukuwajibika ipasavyo kukemea dhambi hii, kukemea uovu duniani. Tunapaswa kumwomba Mungu toba. Lakini kama wenye mamlaka hatukuwajibika ipasavyo kulinda zile sheria tulizojiwekea ili dhambi hii isiruhusiwe kwenye taifa.
Mungu hachelewi wala hawahi wala hakawii. Amezungumza kwamba Mungu atarudi pale ambapo watu wote watafikia toba. Na amezungumza kitu cha msingi kwamba dunia sasa ina mambo ya ajabu, kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika mpaka shetani mwenyewe anashangaa. Kwa mfano jambo la ushoga. Amezungumza kwamba ushoga unaonekana kwamba unashika kwa kasi, lakini kanisa lipo halitaki kwenda kuwafikia hawa watu, kuambia kwamba jambo hili sio jambo zuri na Mungu hapendi.
Jifunza vitu vikubwa kutoka kwa Baba Askofu kwamba kama kanisa hatutatoka kwenda kuhubiri habari njema kwa wakati huu, basi Mungu hawezi kurudi kwa wakati huu. Lakini kama tutatoka kwenda kuhubiri habari njema na tukaenda maeneo mbalimbali ambayo hayajafikiwa na Injili na yote yakafikiwa na Injili, tujue kwamba hakika Mungu atarudi. Ni kweli, kwa sababu kanisa limefika mahali limejisahau juu ya kile ambacho Mungu anataka. Na ni kweli wapo katikati yetu, ni kwa sababu kweli Wakristo tumejisahau, hatujamtaka Mungu, hatujamlilia Mungu, hatujafika mahali pa kuomba, na ndio maana hii roho imefika mahali ikaingia katikati ya kanisa na inatenda kazi.
Mimi kama Mkristo, kwenye sehemu ya ushoga, kiukweli Wakristo hatujachukua hatua. Cha kwanza kama mama, tunatakiwa tukae na familia zetu, tuwape elimu ya kutosha, kwa sababu watoto sasa hivi wametoka, wako mashuleni, wengine wako sehemu mbalimbali. Kutekwa na kushawishiwa ni rahisi, lakini kama mimi mwanamke natakiwa nikae na familia yangu pia niwape elimu. Pia kama mwanamke tukikutana sehemu mbalimbali kwenye makongamano kama haya, tunatakiwa tupate elimu tofauti tofauti kwa ajili ya kujenga familia zetu. Na pia kama Wakristo tunatakiwa tusimame kwenye zamu zetu. Tukisimama kwenye zamu zetu vizuri, tunaweza tukafanya mambo haya yakawa sawa, na kama tukiwajibika kumtaka Bwana na nguvu zake, tunaweza tukasababisha jamii au dunia ikawa katika viwango ambavyo ni stahiki.
Waumini wanatakiwa wajue makusudi yao ya kuwepo hapa duniani, kwa sababu kama Yesu aliacha enzi na mamlaka mbinguni akaja duniani, na sisi pia iko haja kama waumini au kama kanisa kubeba huo mzigo wa kuwafikia watu wengine ambao hawajafikiwa. Moja, kwa kujitolea wenyewe, kujitoa kwenda mahali ambapo hapajafikiwa. Lakini mbili, kutoa fedha zetu na mali zetu kama Yesu aliotoa uhai wake kwa ajili yetu. Biblia imesema kwenye kitabu kile cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 16, anasema ikiwa tunalifahamu pendo la Mungu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu wanaopotea. Wanaopotea kwenye nini? Walioacha maagizo ya Mungu. Ndio maana wamefika mahali pa kuingia kwenye ushoga na kulawiti na usagaji.